Okay, mambo vipi? Karibu tena. Mara ya mwisho tuliongelea kuhusu container, tukaongelea basic kuhusiana na rows na tukaongelea basically kuhusiana na column. Sasa katika episode hii ningependa kuonyesha vizuri column na rows zinafanya kazi, alafu baada ya hapo tutaangalia screen kama nilivyosema kwamba namna gani Bootstrap inaweza kufanya page ikawa dynamic kulingana na screen ambayo website imefunguliwa. Kwa hiyo hapa tunaona tuna code ya mwanzo kama tulivyoandika, nitairun kwa ku right click na ku open katika live server kama tulivyozoea. Na katika episode hii ningependa kufunga upande huu kwa sababu hatutumii upande wa mafaili. Kwa hiyo baada ya browser kufunguka, tunaona hii ndio ilikuwa code ya kwanza. Sasa nisingependa kuifuta hii code ya kwanza, nitaiacha, lakini nitatengeneza row nyingine kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kutengeneza rows nyingi katika page. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa row ya kwanza, imefunguka hapa, imefunga hapa kama Visual Studio inavyotuonyesha. Hapa chini yake nitafungua div nyingine, nitatengeneza class na hii nitaiweka row kama tulivyozoea, na ndani yake nitaweka div nyingine, alafu ndani ya hii div nitaweka column kama tulivyozoea. Kwa hiyo unaanza row, unafuatia column, nitaweka col alafu nitaweka 3, lakini nisingependa kuitenganisha hii kwa sababu tunaandika vitu vichache ndani ya column, kwa hiyo hakuna haja ya kuiweka katika multiple lines, nitaiweka tu hivyo, alafu nitasema hii ni column 3, ni kama maneno. Ningeweza kuandika kwa ndani labda span hivi, alafu ndani ya span ndo ningeandika col 3, lakini hakuna haja ya kuandika maneno mengi kwa sababu hatuangalii content ambazo ziko ndani ya column, tunaangalia column yenyewe ina arrange vipi katika row. Kwa hapa nitaandika column 3, nitaangalia katika browser, tunaona column 3 imejipanga chini. Sasa kama nilivyosema ya kwamba hapa una column 12 ambazo zimekaa katika mfumo wa mlalo au horizontal. Kwa hiyo hapa ninaweza nikasema kwamba hii div niliyoitengeneza ya chini hapa ambayo iko ndani ya row iwe ina urefu wa 12, inamaanisha ichukue space yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa sasa hivi tukija kuangalia huku, oops, nimekumbuka kwamba style ya huku imeishia katika column 3, kwa hiyo haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo niongeze class ambayo hiyo class itakuwa ni custom, sio ya Bootstrap, itakuwa ni class yetu sisi wenyewe ambayo tunaiweka kwa ajili ya kuwekea style ikae katika div zote. Kwa hiyo hapa naweza nikasema katika kila div ninayoiweka naweka custom class. Naomba nieleweke, hii ni custom class ambayo naiweka mimi na napenda niweke liwe na jina baya ili tujue kabisa kwamba hii ni class ambayo naiweka mimi. Kwa hiyo hapa nitaweka jina ambalo linaitwa East, kumaanisha kwamba hii ni class ambayo naiweka mimi, haihusiani na Bootstrap. Kwa hiyo naiweka hii class ili nikiwa nabadilisha columns hizi iwe ina maintain style yake kama nilivyoweka kule juu. Kwa hiyo nitaongeza katika kila column, nitaongeza hii class, alafu katika style huku juu nitakuja nitabadilisha, nitaandika East. Kwa sasa hivi haijalishi nimeweka column gani, column zote zitakuwa zimebeba style ile ile ambayo ipo pale juu, kwa sababu nimeongeza class ambayo inaitwa East ambayo ina style hizi. Kwa hiyo hapa baada ya kuweka tatu nitaweka 12 ili kuonyesha sasa hivi hii column imekuwa ni 12 kama hivi. Nice, hivi ndio tulivyokuwa tunataka. Sasa kama nilivyosema kwamba katika episode iliyopita ya kwamba hii column tunataka zisiwe hivi kipindi screen inakuwa ndogo, kwa sababu kama sasa hivi nika right click alafu nikija niki inspect hapa, tunaona hizi column zinaendelea kuwa hivi hivi hata screen ikiwa ndogo, na hata screen ikiwa kubwa zinaendelea kuwa hivi hivi, hazibadiliki kulingana na screen. Sasa hili jambo linaweza likawa baya, kwa sababu muda mwingine unakuwa umeweka content nyingi katika div mojawapo humu ndani, na hizi content zitaendelea kubaki katika shape yake ile ile pindi screen zinapokuwa ndogo. Inamaanisha mtu akiopen labda katika screen ya simu itaendelea kubaki vile vile na itakuwa mbaya. Sasa hii hatutaki iwe hivi. Nikatolea mfano site ya Bootstrap ni kwamba content zinabadilika kulingana na screen inavyobadilika. Kwa sisi tungependa hapa katika small screen ikishafika katika extra small screen hizi zibadilike ziwe zimeshuka horizontal, alafu ikifika katika small screen, kwa sababu kuna extra small na kuna small screen. Kwa hiyo ikifika katika small screen tunataka viwe viwili, ikifika katika medium tunataka viwe vitatu, alafu ikiwa katika large screen sasa ndio viwe vinne kama hivi. Kwa hiyo twende tukaangalia namna gani inafanya kazi. Kwa kama nilivyosema mwanzo ya kwamba hapa tunakuja kupata concept ya kuongeza screen katika klasi yetu ya Bootstrap. Kwa mfano, niko katika hii sehemu ya kwanza hapa juu ndio ninaifanyia kazi. Nitakuja hapa nitasema katika small screen vitokee viwili. Kwa hiyo wewe unaangalia ili vitokee viwili katika row inabidi ufanye nini? Ili vitokee viwili inamaanisha inabidi ugawanye sita kwa sita, kwa sababu kumbuka vijumba viko 12. Kwa hiyo nikigawanya vijumba sita kwa kila div inamaanisha kila row inaweza kuhifadhi vijumba viwili tu. Kwa hiyo hapa napo nitaweka sita, hapa napo chini yake nitaweka sita, na chini yake vile vile nitaweka sita. Kwa hiyo sasa hivi nikija kuangalia huku katika browser tunaona sasa hivi tukienda katika small, sorry, hapo tumevuka tumeingia katika extra small. Kwa hiyo hii ndiyo small screen, na hapa tunaona vimekuwa sita. Kwa hiyo hiki kimekuwa sita na hiki kimekuwa sita, na kikishafika sita inamaanisha 12 ikikamilika automatically vinavyofuata vitakuja kuwekwa chini. Kwa hiyo hiki kimekuwa sita na hiki kimekuwa sita. Kwa hiyo vile vinne vya mwanzo sasa hivi vimekuwa viwili viwili katika row mbili, na ile ya mwisho ambayo ni 12 imekaa huku chini. Lakini kama ukiangalia sasa hivi ukiendelea kupandisha vinakuwa vinabaki hivyo hivyo. Sasa hivi tumeingia katika medium screen, lakini bado vimekuwa viwili viwili. Kwa hiyo sisi tunataka ikifika katika medium screen vigawane viwe vitatu vitatu. Kwa hiyo katika kila row za huku mwanzo tunataka viwe vitatu. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunakuja hapa. Kwa kuwa hapa tumesema sorry, hapa tume specify small hivi, na hapa tu specify small, na hapa tu specify small. Kwa hiyo tukija kuangalia effect hii ni ile ile. Nikifanya hivi nikikuza inakuwa ile ile, na hapa inakuwa ile ile. Sasa hatutaki iwe hivi katika media screen, tunataka ibadilike. Kwa hiyo hapa nitakuja kuongeza tena style ya kuweka katika medium screen. Namaanisha screen ikiwa medium, nataka style yake ibadilike. Kwa hiyo unaendelea kuandika hizi hizi column, unarudia kuandika, lakini hii itakuwa ni kwa medium. Kwa hiyo MD ni medium, alafu unataka vigawanyike vitatu. Kwa hiyo unapiga hesabu, je, 12 nikiweka kwa ngapi itagawanya kwa tatu, si ndio? Kwa hiyo hapa tunafahamu kwamba 4 ukigawanya kwa 12 unapata tatu. Kwa hiyo ukiweka vijumba vinne katika kila divu katika upande wa column medium, na maisha column ikifika katika medium size, basi hizo zitagawanyika mara tatu. Kwa hiyo hapa hapa mbele ya hii klasi naongezea column MD kumaanisha column katika medium ziwe zinagawanyika kwa nne. Kwa hiyo na hapa napo nitaweka column MD 4. Kwa hiyo sasa hivi katika small screen hii ya kwanza ndio itafanya kazi, lakini katika medium screen hii ya pili ndio itafanya kazi. Kwa kama nikirudi tena katika browser huku, hii inafanya auto refresh. Tunaona sasa hivi tuko katika medium screen na hapa imebadilika, vimekuwa vitatu. Lakini tukirudi sasa katika small screen tunaona imebadilika, imekuwa viwili. Kwa sasa hivi screen kadri inavyozidi kuwa kubwa inabadilisha inakuwa vitatu, na screen ikiwa ndogo inabadilisha inakuwa viwili. Lakini sisi tunataka tena tubadilishe ikiwa katika large screen visiwe vitatu viwe vinne, kwa sababu katika large screen screen inakuwa kubwa na vitu vinaweza vikaonekana vizuri, kwa hiyo tunaweza tukavitawanya zaidi. Kwa hiyo kufanya hili jambo tutakuja tena hapa kama tulivyoandika mwanzo, hapa tutakuja kuongeza tena klasi katika small screen. Kwa hiyo hapa tutaweka column katika large screen, kwa hiyo tutaweka LG kumaanisha large. Kwa hiyo tukitaka vigawanyike vinne, tunajua tukigawanya kwa tatu 12 itatuletea nne. Kwa hiyo nisiendelee kuandika nikawaboa, ngoja ni copy hivi, alafu nitakuja kupestia sehemu hizi za chini zilizobaki hapa, nitapestia na hapa chini yake, nitamalizia na hapa chini yake. Kwa sasa hivi ikija huku ita auto refresh. Sasa hivi tunaona ambayo ni class iliyokuwa chini imekuja kukaa hapa, kwa sababu sasa hivi tuko katika large screen. Kwa hiyo sasa hivi nikipandisha hivi tunaona vimekuwa vinne, lakini nikishusha tukifika katika medium screen inakuwa vitatu, inaonyesha vijumba vyake vinapungua. Tunaona hichi kimekaa hapa kama tatu kwa sababu kimeshindwa kukaa huku mbele, kwa hiyo kinakuja kukaa katika row nyingine hapa chini. Kwa hiyo inaanzisha row nyingine, alafu mbele yake kunakuwa kuko wazi. Vile vile kama nikiendelea kushusha hapa Tukifika katika small screen tunaona tumeweka sita, kwa hiyo vimegawanyika viwili, na mwishoni kabisa katika extra small screen kinakuwa kimoja kimoja hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ya kuweka kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweka responsiveness katika screen za browser. Kwa unaweza ukasema mbona Faisal hatuonagi site zipo hivyo? Ni kweli, ni kwa sababu hii nimeweka for demonstration na hizi rangi zipo kwa demonstration, lakini humu ndani unaweza ukaandika maneno yakakaa kama unavyotaka. Kwa hiyo ili nionyeshe mpangilio wa maneno, twende tukaone jinsi maneno yanavyokuaga kama ukiwa na maneno ndani ya div. Kwa hiyo hapa katika hizi column ambazo ziko hapa nitaweka maneno kuonyesha ya kwamba unaweza sasa hivi kupangilia maneno yakaonekana kama katika site ya kawaida. Kwa hiyo hapa nitakuja nitafuta hii column tatu, nitaanza kuweka heading 1. Kama hujui HTML basi unaweza ukaenda katika episode zangu za HTML, nimeelezea HTML kule, lakini hizi heading zinawakilisha heading za text. Kuna heading 1, heading 2. Hapa ningeweka heading 3 italeta maana zaidi. Alafu humu ndani nitaandika hello there, nisingeandika, ningeweka lorem kwa sababu hapa chini nitakuja kuandika lorem. Kwa hiyo Visual Studio Code inatupa uwezo wa kuweka random text kwa kuandika hivi lorem, alafu unaandika idadi ya maneno ambayo unataka kae. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikaandika idadi ya maneno ya 60, alafu nitabonyeza tab. Tunaona hiyo ndio idadi ya maneno ambayo nataka iwepo. Nitasave, nitarudi mwanzo, nitaenda katika sehemu nyingine ambayo hii hapa nayo ina div ya column tatu, nitaweka nayo heading 3 kuwa neno la kwanza, alafu ndani yake nitaandika lorem, sitaandika tena sasa hivi kama mwanzo, nitaandika hapo kwa kuna maneno matatu, nitaweka tab, alafu chini yake nitaweka paragraph, nataka iwe na maneno 40. Nitarudi mwanzo tena, nitaingia katika div nyingine, napo nitaweka heading 3, nitaweka lorem ya maneno labda matano, nitabonyeza tab, alafu nitaweka na paragraph ambayo ina maneno sorry tena oh, ngoja niandike 2p, alafu humu ndani nitaandika paragraph ambayo ina maneno 70, nitabonyeza tab, alafu mwisho hapa nitaweka column ya heading 3 itakuwa ina lorem maneno 6, alafu mwisho wa siku kutakuwa kuna paragraph ambayo ina maneno 40 hapo, piga tab. Kwa baada ya hapa ningependa kuitoa hii rangi kwa sababu kama nikienda katika browser sasa hivi tunaona maneno yametokea, lakini rangi yake ya nyuma bado ipo, rangi mbaya ile. Kwa hiyo nitaenda niitoe hii rangi ambayo ipo katika class hapa. Hii hapa ambayo ina rangi ya background, ninaweza nikaiweka iache tu hivi hivi, au naweza nikaweka white kwa sababu sitaki kuwa kuna rangi nyuma. Text nimeziweka na rangi ya white, kwa hiyo haitaonekana vizuri. Kwa hiyo hapa maybe naweza nikaweka black, maandishi yakiwa white, alafu background ikiwa maandishi yakiwa black, alafu background ikiwa white, yatakuwa yanaonekana vizuri. Kwa sasa hivi nikitoa hii nisitoe kwanza, ni eke tu ile kubwa. Tunaona hivi ndivyo text zinakuwa zinaonekana clear and nice and pretty kama inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo hapa chini katika 12 na hapo ninaweza nikafanya kama nilivyofanya juu, nikaweka h, niweke h2 ili iwe na mkazo kidogo. Role kwa hapa kuna maandishi mengi, kwa hiyo ninaweza nikaweka lorem 19 kuwa ni heading, alafu chini yake nikaweka paragraph ambayo itakuwa ina lorem niweke 300, yawe maneno mengi ambayo yanaonekana vizuri. Kwa hapa nikirudi tena katika browser, oops, naona lorem ya chini haijafanya kazi, sijajua kwa nini. Refresh, okay, imefanya kazi. Kwa hiyo nadhani unaona sasa hivi kwamba kidogo site yetu imeanza kuonekana kwamba kuna paragraph huku juu na hapa chini kuna paragraph zinasomeka. Kwa hiyo site ndio zinatengenezwa hivi. Unaweza ukaweka sehemu ya picha, unaweza ukaweka sehemu ya text, sehemu ya headings, na hizi zinakuwa dynamic, zinaweza zikabadilika kulingana na screen. Kwa hiyo katika skrini kubwa zinakuwa hivi, kwa sababu katika skrini kubwa unaweza ukasoma tu paragraph hizi nilizoziweka katika mpangilio huu, lakini kadri inavyozidi kuwa ndogo Hizi paragraphs zinakuwa hazionekani vizuri, kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzitenganisha. Kwa hiyo hapa tunaona zimetenganishwa, moja imekuja chini, nyingine zimebaki juu tatu, na kadri tunavyozidi kushuka chini tutazitenganisha. Kwa sasa hivi ziko mbili juu na hapa chini ziko mbili, kwa sababu zingejipanga hapa zote zingekuwa hazisomeki vizuri, na skrini inazidi kuwa ndogo, basi inakuwa moja moja hivi, na mtu ambaye anatumia simu anaweza akaziona vizuri. Kwa hivi ndivyo namna ya kuweka page ikawa responsive kwa kutumia Bootstrap na rows na column. Kwa hiyo ningependa kuishia hapa katika episode hii. Katika episode inayofuata tutaendelea na kuangalia vitu vya ziada ambavyo vipo katika rows na column. So kaa na mimi mpaka mwisho wa episode hizi. Asante.